Shalom mwana wa Mungu. Leo nitakufundisha mbinu ya namna ya kuingia katika ulimwengu wa roho na kupata majibu kiurahisi kabisa. Tunaelewa kwamba maombi ni msingi wa mwanadamu. Yaani maombi, watu wengi wanajua katika sala kuna majibu ya mwanadamu. Na hapa hizi falme zote mbili, falme ya kimungu na falme ya kipepo, wote wanafanya maombi. Yaani mwanadamu ameumbiwa maombi. Usipofanya maombi kwa Mungu utafanya maombi ya mashetani, kwa sababu mwanadamu ameumbiwa ibada. Sasa hapa nitakupa siri namna gani unaweza kutawala ulimwengu wa roho katika maombi. Moja katika vitu ambavyo unatakiwa kujua katika swala la muda, muda ni wa msingi sana wewe mtu wa kiroho. Nazungumza na mtu ambaye amempokea Kristo kwenye maisha yake na ana gharama katika kumuishia Kristo. Kama ni mtu wa rohoni, basi huwezi kujua kabisa muda ni kitu cha muhimu sana unapokwenda mbele za Mungu. Ni kweli tunaweza kufanya maombi kwa masaa yoyote, lakini kuna masaa ambayo kama ukijitoa kwayo, basi ni rahisi sana maombi yako kupenetrate na kujibiwa kiurahisi kabisa. Na hapa hata ulimwengu wa giza pia unaelewa kuna majira na nyakati ambayo hayo majira ukifanya sala basi maombi yako yanakuwa yana nguvu zaidi. Sasa hapa nitakupa siri ya maombi ya usiku wa manane. Kwa nini maombi ya usiku wa manane? Namba moja, usiku wa manane ndio usiku wa vita vya kiroho. Vita vingi vya kiroho unavyoona vinatokea huwa vinatengenezwa usiku, alafu mchana inakuwa ni matokeo tu kwa yale yaliyotengenezwa usiku. Kwa nini maombi ya usiku wa manane yana nguvu? Cha kwanza kabisa, usiku wa manane ni usiku wa vita vya kiroho. Hakuna kitu kitokee mwilini kabla kijaanza kutengenezwa rohoni, kwa sababu original ya dunia imeanzia rohoni. Kabla dunia na mwanadamu kuwepo, vilianzia katika ulimwengu wa roho kwanza, alafu ikaja vikatokea katika macho ya nyama. Moja kati ya umuhimu wa maombi ya usiku wa manane ni kwa sababu usiku wa manane ndio vita vya kiroho vinaanzia hapo. Lakini hapa tunaweza tukasoma pale katika Ayubu 4 mstari wa 13 mpaka 14. Hapa tutaona namna ya maombi ya usiku wa manane yalivyoweza kuvunja nguvu za giza. Utasoma mwenyewe hapo nyumbani. Lakini namba 2, kwa nini tunafanya maombi ya usiku wa manane? Maombi ya usiku wa manane tunafanya, namba 2, ni kwa sababu ya ukombozi. Sikiliza, usiku wa manane maombi yake yana nguvu sana, yana matokeo makubwa sana usiku wa manane, aidha katika ulimwengu wa kiroho wa kipepo ama ulimwengu wa kiroho wa kimungu. Mtu anayekuroga usiku wa manane, basi ulozi wake unakuwa una nguvu sana. Mtu ambaye anafanya vitu usiku wa manane, waganga wanafanya vitu usiku wa manane, wachawi wanafanya vitu usiku wa manane. Kwani muda si ni muda tu, kwa nini wasiroge mchana? Lakini kuna siri ya usiku. Shetani anajua hizi password. Shetani anajua hizi password. Usiku wa manane kuna nguvu sana, kwa sababu huu ni usiku wa ukombozi. Kwa nini tunafanya maombi? Kwa nini maombi ya usiku wa manane yana nguvu? Namba 2 ni kwa sababu ni wakati wa ukombozi. Hapa tunaweza tukasoma katika Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 hadi 26. Inaeleza jinsi Paulo na Sila walivyoomba na kuimba usiku wa manane, milango ya gereza ikafunguka. Sikiliza mpendwa, kama unataka kukuza kiroho chako, kama unataka kubadilisha atmosphere yako ya ulimwengu wa rohoni, basi anza maombi ya usiku wa manane. Itakusaidia sana kubadilisha familia yako, kubadilisha kiwango chako cha kiroho pamoja na kizazi chako pia, kwa sababu maombi haya ni maombi yenye nguvu na yanayobadilisha kwa kasi sana utu wa mtu. Lakini namba tatu, kwa nini tunafanya maombi ya usiku wa manane? Kwa nini maombi ya usiku wa manane yana nguvu? Namba tatu, ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa undani zaidi na kupata maelekezo ya kiroho. Sikiliza, maombi ya usiku wa manane yana utulivu sana, kwa sababu wakati watu wamelala, wakati huo ni wakati wewe wa kumtafuta Mungu. Basi Mungu anaheshimu sana dhabihu ya mtu ambaye anajitoa mwili wake usiku wa manane. Wakati watu wamelala pale, Wakati unaenda mbele za Mungu pale, ni rahisi sana Mungu kukusikiliza na kufanya haraka sana kuliko muda mwingine. Muda huu ni muda ambao Mungu anakuwa karibu sana na watoto wake. Kwa sababu imagine watu wamelala, watu wameheshimu usingizi, lakini wewe ukaamka tayari kujipeleka mbele za Mungu, kupeleka mahitaji yako mbele za Mungu. Huu wakati ni wakati ambao Mungu anafanya kwa spidi kubwa sana. Wakati wa usiku manane, watu wanapokea information, taarifa kubwa kukuhusu, taarifa za maadui zako, taarifa nyingi zinazohusu hatima yako. Usiku wa manane ni rahisi sana kupokea information katika ulimwengu wa roho. Hapa tunaona katika Zaburi 119 mstari wa 12 inasema, nitakushukuru kwa hukumu zako za haki wakati wa usiku wa manane. Hii inaonyesha umuhimu wa kumtafuta Mungu kwa moyo wa shukrani pia usiku wa manane. Sikiliza, usiku wa manane ni wakati ambapo Mungu anafunua siri zake katika ulimwengu wa roho. Lakini hapa tuangalie faida ya maombi ya usiku wa manane. Kuna faida gani basi katika maombi ya usiku wa manane, ndugu yangu mpendwa katika Kristo Yesu? Hapa tutaangalia faida nne tu ambazo wewe ukifanya maombi ya usiku wa manane hizi faida zitaambatana na wewe. Lakini ya kwanza, kuvunja minyororo ya kiroho. Basi usiku wa manane ni muda ambao unaweza kuflow zaidi, kuvunja laana, kila ngome za maadui katika maisha yako. Usiku huu unaweza kufanya mageuzi, kubadilisha mambo katika ulimwengu wa roho kwa kiwango kikubwa sana. Lakini namba mbili, kuwalinda wapendwa. Wakati huu unaweza kufanya maombi ya ulinzi na yakafanyika, kwa sababu mwanadamu usiku analala. Usiku anapolala, basi ni rahisi sana kutengeneza kesho yako katika ulimwengu wa roho, kwa sababu maombi maana yake ni kutoka katika mwili wa kibinadamu na kuingia rohoni. Wachawi wanatoka katika mwili wa kibinadamu halafu wanaingia rohoni, wanaanza kuformulate kesho iweje. Wanaamua kesho yako katika ulimwengu wa roho kwamba kesho yako iwe hivi, upate ajali, ufirisike, watoto wafe, wapate magonjwa hivi na hivi. Wanatengeneza kesho yako katika ulimwengu wa roho. Wakishatoka katika hali ya kawaida, wanaingia rohoni, wanatengeneza kesho yako, wanaitengeneza kesho yako, alafu wanarudi mwilini. Kwa sababu gani? Usiku wanadamu ndio muda ambao wanadamu wamelala. Kwa hiyo kama mtu umelala, unasubiri kesho iamke, wakati huo unaisubiria kesho yako, kumbe kesho yako ilishawahiwa. Sasa kama una maono makubwa, hautaweza kulala. Manake wakati wachawi wameamka kwenda kuanga, wanakutengenezea kesho yako, wewe umewawahi kesho yako, umeiwahi katika ulimwengu wa roho kuitengeneza kwa maombi. Sijui unanielewa ndugu katika Kristo Yesu. Wachawi, ulimwengu wa roho wa kipepo haulali juu yako, unawaza juu yako. Hasa unajiuliza kwa nini hufanikiwi? Kwa nini husonge mbele? Kwa nini wakati unapanga mambo makubwa mazuri ya mafanikio ndipo pale maafa yanakupata? Kumbe kuna watu ambao hawalali, wao kazi yao ni kukesha kwa ajili yako. Alafu bahati mbaya ni watu ambao wanakufahamu vizuri, ni watu ambao wewe umewasogeza kuwa marafiki wa karibu, na ndio hao wanakuwazia mabaya bila wewe kujua. Lakini ukiwa na taratibu ya kuamka usiku wa manane katika maombi, hii itakusaidia sana kuvunja mbinu, kila mbinu, kila aina ya mbinu ya maadui katika maisha yako. Kwa hiyo usiku wa manane ni usiku ambao unaweza kufanya mambo mengi katika ulimwengu wa roho. Nimesema la kwanza ni kuvunja minyororo ya kiroho ambayo wakati huu unaomba dhidi ya nguvu zinazokushikilia maisha yako. Kwa hiyo nimesema cha kwanza kabisa ni kuvunja minyororo ile ambayo inafuatilia maisha yako. Ukianza kuamka usiku na kupanga kesho yako katika ulimwengu wa roho, utaanza kuona kuna mambo yanaanza kubadilika, kwa sababu hakuna nguvu ambayo inaweza ikapita nguvu ya jina la Yesu katika maisha yako. Lakini namba mbili, kuwalinda wapendwa. Unaweza kusimama katika maombi kwa ajili ya familia na marafiki. Hapa ni wakati wa kutengeneza kesho ya marafiki zako, kesho ya familia yako, kesho ya watoto wako na watu wengine. Maanake Biblia pia imesema ombeaneni ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo unavyoweza kumwombea mtu pia unaweza ukafanya ulinzi huo usiku wa manane. Lakini namba tatu, kuomba kwa maono na maelekezo.
Kwa hiyo hapa faida namba 3 ni kwamba Mungu hufunua siri zake kwa watu waombao kwa bidii. Yeremia 33 mstari wa 3 pale utasoma mwenyewe. Lakini hapa ni kwamba Mungu anafunua siri usiku huo. Kama nilivyosema hapo, Mungu usiku huo, Mungu anafungua siri nzito ambazo za kukuhusu, kwa sababu neno la Mungu linasema pale, niite nami nitaitika, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, lakini hatuwezi kuyajua na kuyafahamu haya yote kama hatutakuwa watu wa kujitoa katika hayo maombi. Lakini namba 4, huimarisha uhusiano na Mungu. Maombi haya ya kujidhabihu yanaimarisha sana kiwango cha uhusiano wako na Mungu, kwa sababu the way unajisacrifice, the way unatoa mwili wako kwa ajili ya Kristo usiku wa manane, na Mungu anatengeneza urafiki na wewe wa karibu sana, unakuwa ni rafiki kipenzi cha Mungu hapa. Kwa hiyo na faida ya 4 ni kwamba utaendelea kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu aliye mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo hizi faida 4 zitakusaidia sana, zitakutokea kwenye maisha yako kama ukiwa ni mtu wa maombi. Na hapa sasa nitakuonyesha namna gani unaweza kufanya haya maombi. Nitakuonyesha vipengele vitano ambavyo vinaweza vikakufanya wewe kuwa mtu wa maombi. Sasa mtu anasema, mtumishi wa Mungu, mimi nawezaje kuwa mtu wa rohoni? Nawezaje kuwa mtu wa rohoni? Natamani kuanza kuamka kufanya maombi. Sasa nifanyeje? Hapa namba 1, kwanza unatakiwa ujiandae kiroho. Ujiandae kiroho. Tenga muda wako wa kumaliza shughuli za kila siku na uombe kwa kuanza na sifa na shukrani. Cha kwanza kabisa, kwa sababu maisha ya hapa duniani yamechukua muda wetu sana kuliko Mungu. Yaani mtu akiamka asubuhi, ile pilika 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 mpaka jioni, anashindwa kumpa Mungu hata nusu saa ya maombi. Imagine Mungu amekubariki wewe kukupa masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na sio 12 tu, wengine wanalala saa 5, wengine wanalala saa 5. Masaa zaidi ya 12 Mungu amekubariki, haujavunja mguu, haujapata ajali. Lakini watu wengi wameyapa kipaumbele maisha yao na kusahau muda na Mungu kabisa kwenye maisha yao. Kwa hiyo kama ulikuwa huna taratibu ya kutenga muda na Mungu, basi hapa anza kidogo. Katika masaa 24 tenga nusu saa tu. Tenga nusu saa tu ya kuomba. Anza taratibu. Nusu saa omba, au hata dakika 10 omba kila siku, dakika 10 tu. Utakapoanza kuchukua hatua, utaanza kuona muda wako unaanza kuongezeka. Utatoka dakika 5 kwenda dakika 10, dakika 10 kwenda 15, 15 kwenda 20, mpaka lisali moja, mpaka masaa 2, mpaka masaa 3. Utajikuta ukianza kuingia kwenye maombi unachukua muda mrefu bila kukata. Lakini namba 2, ukishajiandaa kiroho, kiroho kujiandaa, kwa sababu maombi ni vitu, ni mipango halisi. Sio kwamba mtu tu analala anaamka anajikuta ni mwana maombi. Hapana, ni mipango. Unaanza taratibu na unaanza kuchukulia hatua lile jambo unalolipanga. Nimesema unaanza taratibu, unaanza kuomba dakika 10, dakika 10 tu zinaweza zikakuwezesha kupiga hatua nyingine. Lakini hapa namba 2, kusoma neno la Mungu. Chagua maandiko yanayohusiana na hali unayoomba juu yake. Watu wengi sana huwa wanaomba, lakini watu wengi hawaombi kwa maandiko. Sikiliza, kuna vifungu ambavyo vinakuruhusu wewe kuomba kwako. Kuna vifungu ambavyo wewe vinakuruhusu kumiliki kwako. Hivi vifungu lazima uvifahamu kwenye Biblia. Baadaye kipindi kingine nitakupa maandiko 20 au 30 ambayo yanaweza kukusaidia kufungua na kufunga mambo kwenye maisha yako. Lakini hapa nazungumzia umuhimu wa maombi ya usiku wa manane. Kwa hiyo watu wengi wanasoma bila kuzingatia vifungu vya maandiko, na hii inawacheleweshea sana kupata umiliki wao, kwa sababu unapoomba manake unaamuru sheria ya ulimwengu wa roho na mamlaka ya ulimwengu wa roho itende juu yako. Sasa kama huna vifungu ambavyo inaruhusu hiyo sheria ifanye juu yako, manake majibu yako yatachelewa sana. Lakini ukiomba kwa kutumia maandiko ni rahisi sana vitu vyako kufanikiwa kwa wakati. Lakini namba 3, kuomba kwa imani na bidii. Eleza mahitaji yako kwa Mungu na tumia nguvu ya jina la Yesu Kristo. Watu wengi wanaomba, lakini unaomba kwa jina la nani? Watu wengi wanaomba. Hapa sisemei mafuta ya upako, sisemei maji ya upako, si apondi, yana nguvu na yanaweza. Lakini hapa ninazungumza namna ya kutumia jina la Yesu katika maombi. Hapa Ninazungumza juu ya Kristo na Roho wake kukusaidia kwenye maisha yako, kukutumia kupitia maombi ya usiku wa manane. Hapa inatakiwa imani na bidii. Kuna wakati unaweza ukaamka usiku, wenzako wamelala, ukahisi kama hufanyi kitu. Na kawaida ya shetani ni kukusahaulisha kwamba huombi. Yaani kuna wakati kama unaomba huko peke yako unajiona kama mjinga hivi. Na shetani ndio alivyo. Yaani wakati unaomba anakupumbaza, anakuona huna haki, yani anakuona maombi yako kama yanaishia juu ya bati hivi, ili tu kukukatisha ile nguvu ya maombi isifanye kazi kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, shetani anaogopa watu wanaojitoa katika maombi kuliko chochote. Na wakati unafanya maombi anaweza kukuletea mawazo hili, wazo hili, wazo la madeni, wazo sijui la nini, mradi ya kunyime amani ya kuendelea na maombi. Lakini nataka nikwambie, chochote unachokifanya katika ulimwengu wa kupitia maombi kinakuwa, kwa sababu hapo ndiko wana wa ahadi tumeahidiwa kwamba tukiomba yeye anasikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba 4, fanya maombi ya vita. Elekeza maombi yako kuvunja mipango ya adui. Sikiliza nikwambie, walokole wanaomba kilokole, eti wanasema usilaani usije kalaaniwa. Sikiliza, Biblia haijaturuhusu tuache wachawi waendelee kutuchawia kwenye maisha yetu. Lakini nataka nikwambie, tumia muda wa usiku manane kuvunja kila roho inayokusumbua kwenye maisha yako. Ishtakie mbele zake. Kila roho iliyokamata maisha yako, roho iliyokamata uchumi wako. Kwenye usiku wa manane ni usiku wenye majibu yako. Usiku wa manane ni usiku unaweza kubadilisha taswira yako. Usiku wa manane ni usiku unaoweza kurudisha heshima yako. Wewe ndugu mpendwa unayenitazama sahihi, unayo nafasi kubwa sana ya kutengeneza mambo katika ulimwengu wa roho. Pale tumewekewa uwanja mpana sana wa kumtafuta Mungu kwa kadiri tuwezavyo, kwa sababu hapo ndipo kwenye uzima na ndiko kwenye afya ya mtu aliyeokoka ambaye anamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pointi ya mwisho ya 5, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa maombi yaliyosikika hata kabla ya kuona majibu. Hey, hapa kuna siri kubwa sana mpendwa katika Kristo Yesu. Watu wengi wanajua kumshukuru Mungu mpaka upate. Baada ya kuomba yale mambo, unatenga muda wa kumshukuru Mungu kwamba Mungu, asante kwa nyumba ulionipa, asante kwa gari ulionipa, asante kwa kiwanja, asante kwa nyumba, asante kwa gari, asante kwa ndoa, asante. Unapanga kumshukuru Mungu kwa yale ambayo umeshaomba. Kwa sababu neno la Mungu anasema mkishaomba muamini ya kwamba yametendeka. Kwa hiyo maombi ya shukrani kabla hujapokea yana nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Pale yanamnyong'onyeza shetani kwamba shetani hawezi kukukatisha tamaa kwa sababu tayari umeshamshukuru Mungu, umeshapata. Basi unaziruhusu mbingu kufanya kwenye maisha yako. Sasa na hizi pointi 5 zitakusaidia sana kwenye maisha yako katika maombi ya usiku wa manane. Endelea kusubscribe hapo chini uweze kupata mafundisho ambayo yanaweza yakukupeleka kiwango kingine cha kiroho na hutabaki kama ulivyo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mbele yako naitwa mtumishi wa Mungu Frank Mhando. Asante sana kwa kufungua YouTube channel hii na kuangalia somo hili, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.